Foleni zimeshuhudiwa leo katika vituo mbalimbali vinavyotoa chanjo huku idadi kubwa ya Wakenya wakijitokeza kupokea chanjo ya corona. Wengi wao wakiwa ni wafanyikazi wa umma ambao muda uliotolewa na serikali kwa wao kuchanjwa umekamilika hii leo. Na kama anavyotuarifu Nimrod Taabu, baadhi ya wakaazi wakilazimika kurejea nyumbani bila kuchanjwa baada ya chanjo zilizotengwa kuisha.
Foleni ndefu zilishuhudiwa leo katika vituo tofauti vya kutoa chanjo huku watumishi wa umma wakifika kwa lengo la kupokea chanjo ya COVID-19. Serikali ilikuwa imetangaza kuwa kufikia leo watumishi wa umma wanastahili kuwa wamechanjwa, la sivyo wasipokee mishahara na hata marupurupu yao. Hapa ni Garissa, katika makao makuu ya kamishna wa kaunti. Waliofika hapa ni watumishi wa umma pekee na walijumuisha maafisa wa magereza na wafanyikazi wengine wa umma.
Today is the last day which the government has given all civil servants to turn up so that they can be vaccinated.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, watumishi wa umma walifurika katika hospitali ya rufaa ya Kitale, wengi wao wakiwa waalimu. Lakini iliarifiwa kuwa dozi za chanjo ya korona hazikuwa nyingi, kwani kaunti hii imepokea tu dozi 2,000.
Watu wote ambao walifika mapema wanasemekana kwamba chanjo haitoshi. Hivyo tumeshangaa kwamba kulingana na makataa ya serikali hasa na mwajiri wa TSC wanasema kwamba kufikia leo kila mwalimu lazima awe amefanya nini? Amepata chanjo. Hivyo tunashangaa itakuwa vipi tutakaporudi kazini bila chanjo.
Hata hivyo, katika kaunti ya Busia, walimu walitamaushwa baada ya kukosa chanjo ya korona katika eneo la Teso Kusini.
Hatujafikia 50%. Kwa vile chanjo yenyewe kwanza tunaona changamoto ambazo tumepata leo kwamba chanjo yenyewe kwanza haipatikani yote. Tunaambiwa inakuja na bado tunasubiri ifike ili watu wapewe.
Mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi, wafanyikazi wa umma walichanganyikana na wananchi wakitumainia kupata chanjo ya korona katika hospitali ya rufaa ya Malindi. Wafanyikazi hao wanasema imekuwa vigumu kupata chanjo kwa kuwa kituo cha kutolea chanjo ni kimoja. Siku 10 zilizopita, mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua aliagiza wafanyikazi wa umma kupata chanjo ya korona baada ya kutambulika kuwa baadhi yao hawataki kurejea kufanya kazi afisini mwao kwa kuhofia kuambukizwa korona.
Ni kinyume cha sheria ya nchi ya Kenya kulazimisha mtu yeyote kupewa chanjo ama tiba yoyote kinyume na matakwa yake.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.